Kama ambavyo nimekwisha kusema na bado ninaendelea tena kusema, kwa kadiri ambavyo vita vinaendelea kati ya Urusi na Ukraine. Tafsiri ya vita ni nini? Tafsiri ya vita ni vijana wadogo wasiojuana na ambao hawachukiani, wanaokutana kwenye uwanja wa vita, wanauana kwa maslahi ya wakubwa wao ambao wao wanajuana, wanachukiana, lakini hawakutani kwenye uwanja wa vita. Ndio tafsiri ya vita, na vita bado vinaendelea. Walimkorofisha Vladimir Putin, lakini sasa wameanza kulia. Nuhu tufungulie mlango. Na Nuhu mwenyewe ambaye ni Putin anawaambia sikufunga mimi, ufunguo anao Mungu Baba. Mwana Ukuu wa Mwafrika, karibu tena katika chaneli yetu hapa ya Ukuu wa Mwafrika katika kuangalia mambo kadha wa kadha katika vita vinavyoendelea kati ya Urusi dhidi ya Ukraine. Na bado Vladimir Putin ameendelea kufanya vizuri sana katika uwanja wa vita huko katika mkoa wa Kursk ambako huyu Volodymyr Zelensky alijitahidi kuvamia, alijitahidi ndio, amejitahidi sana, amefanya kazi, lakini unajitahidi kwa nani? Hapo ndipo tatizo linapoanzia. Kwa hiyo bado kipigo kinaendelea, bado huko wanajeshi wa Ukraine mpaka hivi tunavyoongea idadi wanafika 14,000, na hii ni kwa mujibu wa taarifa hata za vyombo vya magharibi, lakini ukienda ndani kabisa unaambiwa ni zaidi ya 40,000 sasa hawa ambao Vladimir Putin amekwisha kuwalambisha mchanga hawa askari ambao ni askari wa Ukraine, lakini pia ni askari wa NATO pia, kwa sababu kumbuke NATO iko pale. Kwa hiyo mambo bado yanaendelea na bado Vladimir Putin anaendelea kuzima uvamizi wa adui katika eneo la Kursk ambako adui alijichanganya vibaya mno, ambaye sio mwingine ni Volodymyr Zelensky. Jeshi la Urusi linaendelea kuzima uvamizi wa adui katika eneo la Kursk. Kundi la vikosi vya kaskazini lilishinda uundaji wa vikosi vya 22 na 44 vya mechanized 82 na 95 vya mashambulio ya vikosi vya anga vya wanajeshi wa Ukraine katika maeneo ya Lyubimovka, Darino, Nikolayevo, Darino, Pokrovski na Bolk. Pia katika muda wa saa 24 zilizopita, mashambulizi ya adui kuelekea makazi ya Obukovka yalifukuzwa na majaribio mawili ya mashambulizi kuelekea makazi ya Kamishevka na Bolk yalizuiliwa. Hasara za wanajeshi wa Ukraine hadi wanamgambo 20 waliuawa na kujeruhiwa. Mwanamgambo mmoja alitekwa, magari mawili ya kivita yaliyokuwa na silaha na gari pia zingine ziliharibiwa. Mashambulio ya anga ya risasi na risasi na vitendo vya askari vimeharibu viwango vya wafanyakazi na vifaa katika maeneo ya makazi ya Boki, Guevo, Darino, Zereni, Shaiyaki, Kositsa, Lyubimovka, Malaya, Loknya, Martinovka, Novaya, Sorochina, Novoivanovka, Nikolayevo, Darino, Pokrovskai na Yuspevonovka. Vikosi vya anga na makombora vimeteketezwa kabisa kabisa. Lakini jeshi la Urusi limeshambulia tena daraja la mashariki huko Pokrovski, tishio la usafirishaji kwa wanajeshi wa Ukraine. Huko Pokrovski, Warusi waliharibu daraja lingine muhimu Vostochin, ambalo sasa litatatiza kwa kiasi kikubwa utaratibu wa kikosi cha wanajeshi wa Ukraine. Taswira inayoonyeshwa kuwa sio tu uso wa barabara uliharibiwa, bali pia viunga vya njia ya kupita katika trafiki upande mmoja wa daraja bado inawezekana. Siku iliyotangulia jeshi la Urusi liliharibu daraja linalounganisha Pokrovski na Mirnograd. Pokrovski ni kitovu muhimu cha vifaa vya wanajeshi wa Ukraine katika DPR. Mashambulizi kama haya yanatatiza kwa kiasi kikubwa uhamishaji wa akiba hadi mstari wa mbele ambapo shughuli za mapigano zinaendelea kwa sasa. Adui anaendelea kujaribu kuvunja mpaka kutoka kwa mwelekeo mpya katika mkoa wa Kursk. Vikosi vyetu, kwa taarifa za Urusi, nasema kwa usaidizi wa jeshi la anga na ufyatuliaji risasi vilizuia majaribio matatu ya adui kuvunja kikosi cha wanajeshi cha Kiukraine kuvunja mpaka wa Urusi kuelekea vijiji vya Novi Puti, Mediveninye na Vesioronye katika wilaya Grushkoviski.
Wizara ya Tarafa za Ulinzi. Hasara za wanajeshi wa Ukraine kila siku hadi wanamgambo 50 waliuawa na kujeruhiwa, vifaru 5, magari mawili ya kivita na infantry, shehena ya askari wenye silaha, magari mengine 9 ya kivita na magari mengine mawili na kuzuia vikwazo vya uhandisi. Adui amejilimbikizia magari ya kivita na infantry hapa ambayo imekuwa ikitoa mafanikio kwa siku ya tatu mfululizo kujaribu kuvuruga askari wetu kutoka kwa shambulio la wilaya ya Korenevoski ambapo askari wetu tayari wamekomboa makazi 10 katika sehemu mbili. Siku adui ya kuweza kupenya hadi Vesyoloye yenyewe na kifaru cha kijeshi cha wanajeshi wa Ukraine. Lakini katika taarifa zingine, ndege zisizo na rubani zinaondoa vifaru. Ukraine, Urusi zimepunguza magari ya kivita kulingana na taarifa ya Wall Street Journal kuwa Ukraine na Urusi wanalazimika kutumia mizinga yao mara chache sana. Ndege zisizo na rubani ambazo zinaweza kugundua na kuharibu kwa urahisi hata magari ya kisasa zaidi ya kupambana zimekuwa tishio la kweli. Kulingana na uchapishaji huo, mizinga 6 kati ya 31 ya Abrams iliyohamishwa Ukraine na 12 kati ya 18 ya Leopards ya Ujerumani iliharibiwa na vibaya mno na drones. Sasa wanajaribu kutumia mizinga kwa siri kurusha na kurudi nyuma mara moja. Pande zote mbili zinajaribu kulinda magari yao. Wanaweka vizimba vya chuma kuzunguka turrets na kufanya majaribio na mifumo mipya ya ulinzi dhidi ya ndege zisizo na rubani. Uzoefu wa Urusi na Ukraine tayari unapitishwa na nchi zingine pamoja na Marekani ambazo zinajaribu kufanya mizinga yao iweze kubadilika zaidi na kuongeza teknolojia zinazolinda zaidi dhidi ya mashambulizi ya anga. Maafisa wa Marekani wanadai kwamba kwa ulinzi bora zaidi wa mizinga inapaswa kutumika pamoja na anga. Mkuu wa idara kuu ya chakula na usafirishaji ya kikosi cha wanajeshi wa Ukraine anazuiliwa kwa kuiba vyoo, mashine za kufulia na friji kutoka Sudzha. Washaanza kuingia mpaka kwenye uwizi. Hii habari inasema kesi ya jinai imefunguliwa kwa ukweli wa uporaji katika mkoa wa Kursk. Mkuu wa idara kuu ya chakula ya amri ya vikosi vya kikosi cha wanajeshi wa Ukraine, Kanali Vladimir Sakinevik alijaribu kuchukua mashine za kufua na vyoo kutoka Sudzha mnamo Agosti 24, vyombo vya habari vya Ukraine viliripoti. Katika siku ya uhuru Agosti 24, wahudumu wa SBU walirekodi upakiaji wa vifaa vya nyumbani kwenye maroli ya wanajeshi wa Ukraine huko Sudzha. Waliandamana na Kanali Sakinevik. Safu hiyo ilisindikizwa chini ya uangalizi hadi eneo la Sumi ambako ilizuiliwa na wahudumu. Kesi ilifunguliwa juu ya ukweli wa uporaji chini ya sehemu ya kwanza ya kifungu cha 438 cha sheria ya jinai. Wakati wa utafutaji, friji, mashine za kufulia, obitreksi, wachunguzi na vifaa vingine vya nyumbani vilipatikana kwenye magari hayo. Tuliwaambia hivi vita watu wana ufisadi mkubwa sana sana kwa namna ambavyo inakuwa. Lakini vita hivi vimekuja na mambo mengi pia. Kuna taarifa inasema nusu ya makahaba katika madanguro ya Berlin sasa ni wa Ukraine. Hii ni Die Welt, ni taarifa kutokana na mtandao wa Die Welt. Anasema takwimu hizi hutolewa na wafanyakazi wa kijamii kutoka kwa shirika linaloshughulikia usalama wa kijamii huko Berlin. Wanawake wa Ukraine walikuwa hawawakilishwi sana katika mazingira haya. Wanawake wengi tunaofanya nao kazi Berlin wanatoka Ulaya Mashariki, Bulgaria, Romania na Hungary. Na sasa pia kutoka Ukraine. Naweza kusema 50% wako kwenye madangulo sasa. Kuna wanawake wengi wachanga sana waliokuja hapa kwa sababu ya vita, anasema Mia. Katika uzoefu wake, wanawake wengi wa Kiukraine hawajui kuhusu haki zao nchini Ujerumani. Waliingizwa na hofu kubwa ya kituo cha ajira. Wanaogopa kwamba baada ya kuomba kazi uzoefu wao wa ukahaba utajulikana. Pia wakimbizi wanakosa makazi, kwa hiyo wengine wanapendelea kufanya kazi kwenye madangulo, lakini sio kuishi kwenye makazi. Wakati mwingine wanawake walilazimishwa kufanya ngono na wanaume waliowaahidi makazi ya bure na kisha wakapanga wafanye kazi ya ukahaba. Naomba nimalizie na habari nyingine inayosema mwezi huu Zelensky atawasilisha Biden na mpango wa amani. Kuna pointi chache, lakini kila mmoja itategemea rais wa Marekani. Mpango ambao nitashiriki na Rais Biden huko katikati ya mikutano ya kilele ya dunia. Mpango huu unalenga Ukraine, wanajeshi wetu. Kuna pointi chache na kila hoja itategemea uamuzi wa Biden, alisema Zelensky. Aliongeza kuwa hawezi kuhakikisha kwa 100% kwamba hii itaweza kumzuia Putin, Lakini itaifanya Ukraine kuwa na nguvu zaidi na hii itamsukuma Putin kufikiria jinsi ya kumaliza vita. Mpango huo uko wazi sana, ukiwa na vifurushi vilivyo wazi kabisa. Tutashiriki hii na Kamala Harris na Donald Trump, tutaiwasilisha kwa wote wawili na kwa Congress ya Marekani, na kwa sababu hatua kadhaa zitategemea kushawishi utekelezaji wa mpango huo, nadhani itakuwa mashauriano na watu hawa, alisema mapema leo Zelensky. Alisema anataka kufanya mkutano wa pili wa amani mnamo Disemba na kuialika Urusi pia iweze kuhudhuria mkutano huu. Zelensky sijui haelewekagi yani. Mara anaongea hivi, mara huko anashambulia, mara huko anafanya hivi, mara amani nataka, mara nipeni makombora niipige Urusi ndani ya, yani sijui kama wenzangu mnamuelewa. Kama mnamuelewa naomba na mimi nisaidie basi kumuelewa. Mimi simuelewi kabisa Volodymyr Zelensky. Na angalia hivi vita vilivyo na madhara makubwa sana. Pamoja na watu kufa, lakini bado pia vile vile nimekupa habari ya hawa wanawake ambao wako Ujerumani wakifanya hizi kazi za ukahaba. Ni wa Ukraine waliokimbia vita, tena watoto wadogo tu, visichana vidogo, na vingine vinaingia kwenye ukahaba na kulala na watu ambao wameviahidi watavipa makazi, lakini ni kwa sababu tu ya ujinga wa mtu mmoja ambaye hajali maisha ya watu. Ndivyo vita vinavyoenda. Ndio maana mwanzo pale nikaanza kukuambia tafsiri ya vita manake ni nini. Matokeo yake ndiyo haya. Wanaoathirika ni raia, wanaoathirika ni wanajeshi, lakini ye Zelensky yuko pale tu anavuta bangi, yuko pale tu akiagiza tu nipeni silaha, nipeni fedha, wanampa fedha, anachukua, anaingiza mfukoni, huku watu wanaendelea kufa. Ndio vita namna vilivyo, ndugu zangu. Asanteni sana kwa kuendelea kunifuatilia hapa kwenye chaneli yetu hii ya Ukuu wa Mwafrika. Ninawashukuru sana.